Niko house boy. Nikaenda kanisa moja pale Manyoni pale Singida, kanisa la FPCT. Mchungaji tunafahamiana, akaniambia hivi, njoo hubiri siku tatu. Alafu akatoa na jumbe hizi tu. Hata siku tatu sasa ameniua huyu, nitahubiri. Okay. Nihubiri siku ya kwanza, ya pili, ya tatu nitakuwa nazunguka tu. Yes, na watabiria tu. Jumbe sasa kuna. Nikahubiri Ijumaa. Jumamosi mida kama hii tuko tumekaa kanisani tunahubiri. Nikashangaa watu wanakuja wawili, mke na mme, alafu ni watu tofauti kuliko wote. Wale wametokea mjini, pale kijijini. Kashangaa, huyu na bwana wigi nzuri, kumbe na mawigi nao bei yanaachana. Kuna wigi mpaka na milioni na kuna wigi mpaka na 5,000. Sasa la 5,000 ni kama vile umekimbia Milembe. Naomba usiangalie wigi la mwenzako, acha umbea. Haleluya. Sasa wanaingia, walipoingia tu hivi, wakati nahubiri nikiwa house boy, alafu nakumbuka siku nilikuwa nimevaa shati moja nimechomekea kubwa, nikikata kona bado ninaenda. Nikahubiri baada ya ibada, mchungaji nikaombea watu. Cha ajabu yule mdada akawa analia machozi, analia. Baadaye walipotoka mchungaji na yule kijana akanifuata huku anaangalia, mtumishi wa Mungu, naomba uniombee. Nini? Nina tatizo kubwa, halafu naomba mume wangu asijue, akijua ndoa inakufa. Shida gani ambayo mume wako akijua ndoa inakufa? Mimi nikajua tu huu ni ukimwi. Nikajua tu. Nini? Hey, samahani mtumishi, na ulivyohubiri nimeamini Yesu atatenda. Nikamwambia anaweza, leta shida zako. Nilifunga ndoa mwaka jana na mume wangu ndio huyo, lakini nilimficha jambo moja. Jambo gani? Nyuma nilikuwaga naumwa mimi, nikang'olewa kizazi. Sasa hajui, anataka watoto na mimi sijamwambia. Naomba niombee nizae. Alivyoniambia mimi nikanyoea. Ii jamani. Unajua imeandikwa msiwatwishe watu mizigo ambayo ni yenyewe. Nikasema huyu mtu ana imani, nisimvunje moyo. Nimuombee kwa vile sikai hapa, namuombea kesho nasepa. Mbaya kama unakaa hapo. Pale hospitali Kilingo, pale unapokaa ndio ukamuombea. Kila siku anakuwa anakutembelea, wala bado. Nikamwambia piga magoti. Akapiga. Wakati mume wake wako na mchungaji anazunguka. Mtumishi wa Mungu niombe. Nikaanza, Baba, kama ilivyoandikwa kwa mamlaka ulionipa, hapana kama na tasa. Natamka mwakani majira kama haya akanyonyesha mapacha. Ikifika eneo la kizazi, naomba Baba, naomba kwa ajili ya kizazi. Maana Mungu anaangalia moyoni, sio mdomoni. Sio ukaanza tu kizazi kiote, kizazi kiote. Wewe unavunja ndoa. Nikaomba Baba, na ruhusu kwenye ulimwengu wa roho, naachilia kizazi. Baada ya kusema amen, akalia, naomba namba yako. Nikamjibu, mama, mimi nina simu wapi na wapi? Unavyoniona hapa cha kutumaini sina ila damu ya Yesu. Si nikakosea bwana. Nikampa namba ya mchungaji ambaye ndio bosi wangu, nikaondoka. Miezi minne mitano tuko tunakula, mchungaji akaja, Musa uko wapi? Niko hapa, kuna simu yako. Nikaruka simu ya nyumbani hiyo. Ya wapi? Manyoni. Oh. Hiyo dada ananitafuta. Wewe watu waling'oa kizazi. Sikiliza, imani haipo kwa mwombeaji, ipo kwa mwombewaji. Yesu anasema alipoiona imani yao, alipoiona imani yao, wale watu walikwenda kwa Yesu. Yesu alipoiona imani yao Akawaambia, umesamehewa dhambi zako, enenda uwe mzima. Na jioni ya leo Yesu atakapo itazama imani yako lazima kieleweke. Akaniambia, mtumishi, kidogo nimwambie, baba, naendelea kukuombea uwe na imani. Akajibu, Mungu ametenda nini? Mwezi wa 3 huu sasa nina ujauzito. Nikamjibu, si nilikwambia? Si nilikwambia? Hakuna kitu duniani kinaleta furaha kwenye maisha kama Mungu akitenda jambo. Wanawaambia watu starehe namba 1 duniani ni kukaa kwenye uwepo wa Mungu. Hiyo ndio starehe namba 1. Yesu akitenda jambo kwenye maisha, nakwambia utakuwa na furaha. Ndio maana tuliokoka, furaha yetu haitokani na vitu, furaha yetu inatokana na Mungu tuliye naye, na Mungu tuliye naye. Ndio maana waliookoka wanaweza kuwakuta wanakula matembele kama mbuzi wanyama nyama, wana amani. Waliookoka unaweza kuwakuta wamepanga chumba kimoja, wana furaha, kwa sababu furaha tuliyo nayo ni kwa sababu ya jina la Yesu Kristo. Biblia inasema Yohana alipendwa na Mungu na Yesu. Shetani akainuka akaanza kuua mitume, akaanza kuchinja mitume. Baada ya kuwachinja, alipofika kwa mwanafunzi aliyependwa, ukipendwa. Mimi hapa nishakuvamiwa na majambazi mara hizi, wametumwa, wamepewa hela waniue, kwa sababu napendwa. Napendwa pale nipo. Mara ya kwanza ilikuwa ni Mtwara, niko naomba kanisani, kuna mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Roberto, nikapiga injili akaokoka yule mzee. Kuna wachawi nyie duniani, kuna wachawi. Kuna mikoa mingine uchawi, yaani mchawi akikuangalia tu hivi umesha kuangalia. Nikapambana naye akaokoka, kajisalimisha. Alileta uchawi, nakumbuka tunauchoma. Kuna uchawi mmoja kuuchoma ulishindikana, ulipaa kama ndege ukaondoka. Tunachoma hivi ukashindikana. Nikaona nikamwambia kwa heri wasalimie huko. Yule mzee akasema wataniua wenzangu. Tukakaa naye kanisani mwezi mzima, anakula kwa mchungaji, tumemficha. Walikasirika wachawi. Walipokasirika, mimi niko naomba kanisani usiku, kanisa lilikuwa halina umeme, nimewasha mshumaa, nikaona nyoka mkubwa, wale nyoka wa Swila wale weusi, akafanya hivi, akatoa, akapanua shingo hivi, kufanya hivi, akadondoka, akajivuta, akapotea. Alipopotea, nilikuwa na tabia ya kuomba, nikimaliza maombi nalala usingizi. Siku ile usingizi ulipaa. Kila nikikumbuka nyoka nainuka na maombi upya. Ukipendwa na Yesu, waliposhindwa vita ya kimwili ya kiroho ikashindikana, wakaingia vita ya kimwili. Vijana kama 12 wakapewa pesa, nendeni mkamuue. Wamefika siku ile, sikuenda kwa kanisani, nimefunga maombi ya siku 3 kavu, kesho yake nafungulia saa 6 nasikia kae, mlango unapigwa. Ushuhuda kusikiliza raha, ila yasikukute. Maana kuna mwingine ikawaje? Utafikiri mlikuwa mnaigiza kama wakanivamia. Ilikuwa sio kuigiza, kufa. Na ndio maana maisha ya wokovu Mungu anataka akupitishe utengeneze ushuhuda. Wakaja wakanikamata, wakasema sali sala ya mwisho, sali sala ya mwisho. Unasemaga wachawi hawakuwezi, tumetumwa tukuue, wana mapanga. Nikamwambia Mungu, sitakataa kufa, ila nina sababu. Kama Hezekia Akamwambia Mungu, sitakataa kufa. Dakika moja, fungua faili langu, tembelea. Mungu alipotembelea faili la Hezekia, akaona kuna utumishi, akaahirisha kufa. Wewe Mungu akitembelea faili lako, anaona nini? Kila mmoja hapo Mungu akitembelea mafaili yake, anaona nini? Kuna wakati Mungu akitembelea faili lako, hata kama kulikuwa na ajali, wao utumishi wako unapiga kelele, haiwezi kutokea, maana faili linasema. Nikasema Baba, nina sababu mbili za kutokufa. Moja, sijaoa, na mbinguni hakuna kuoa na kuolewa, itakula kwangu. Ndio maana tunakuombea binti uolewe. Maswala ya kwamba oh jamani, mimi hata kama sipoolewa Yesu ndio mume wangu. Wewe, Yesu sio muoaji, Yesu ni mwokozi. Maana kuna watu eti hata kama nisipoolewa Yesu ndio mume wangu. Tangu lini Yesu akawa muoaji? Baba, nikasema sababu nyingine ambayo nifanya nisife, sijahubiri Injili. Nikaona mmoja wapo kalopoka akasema mkimuua na wasema, afa akachomoka mbio. Wakasema bahati yako wewe. Wakaondoka. Kesho watu wakaja, inabidi Musa uhame Mtwara. Nikamwambia shetani akimbiwi, ila imeandikwa mpingeni naye atawakimbia. Utamkimbia Mtwara, Kibaha yupo. Nikahamia Tabora, niko naomba kanisani, niko na wenzangu, kaja wakamvamia mlinzi, alikuwa hajaokoka, wakamkamata, piga miguu ikakatika yote. Wakasema huyu tukamchinje. Kulikuwa na mara mwezi kali siku ile, nakumbuka. Wakasema tukamchinjie pale, kulikuwa na shule ya msingi karibu na kanisa. Wananipeleka. Mmoja wapo akasema hivi, akasema huyu mlinzi atapiga kelele. Mlinzi atapiga kelele. Wakaenda kumvuta mlinzi. Akasema Mungu, kule Mtwara uliniokoa. Mmoja wapo alilopoka kwamba akiniua atasema hapa. Bwana akaniambia sirudiagi mimi, ila nakuokoa. Njia zangu ni nyingi. Unaniokoaje sasa ndio naenda kufa? Kabaki mmoja amenikamata, wengine wakaenda kumvuta mlinzi kama hapa na kwa watu waliokaa kule. Huyo amerelax, Bwana akaniambia sasa nataka nikuokoe sasa hapa. Ehe, na niokoaje? Aliyekushikilia mpe ngumi ya usoni. Mwe mnamsikiliza roho. Nikasema kupiga si dhambi. Nimekuambia mpe ngumi ya usoni, maana imeandikwa heri kutoa kuliko kupokea. Nikasema kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho, nikampiga akadondoka. Mimi nikachomoka, hii miguu iligusa huko. Kupendwa na Yesu. Ukipendwa na Yesu hata miaka ya kuishi inaongezeka. Kuna watu waliopendwa, akina Dorcas walipendwa, mauti ilipokuja walifufuliwa, maana wamependwa na Yesu. Yohana alikuwa amependwa, waliposhindwa kumuua, maandiko yanasema wakamchukua wakaenda wakamtupa kwenye kisiwa kimoja kinaitwa cha Patmo. Walipomtupa wakamwacha huko, wakifikiri kwamba Yohana wameshammaliza, kumbe hawakujua ana Mungu. Popote pale mtu aliyeokoka, hata wamekutupa wapi utastawi, hata uende jangwani utastawi. Na kwa taarifa yako, baraka za mtu haziko ndani ya eneo, baraka za mtu ziko ndani yake. Wherever you are, blessing of God